Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya story ambayo ilikuwa ikitrendi katika vyombo vya habari ni kuhusiana na uhusiano uliopo baina ya mchezaji wa klabu ya soka ya Simba anayefahamika kwa jina la Meddie Kagere, raia wa Rwanda, na mshambuliaji wa Simba mwenzake team captain John Raphael Bocco, ambapo tunaona wawili hao wote wanacheza safu ya ushambuliaji, yani ni wapachika mabao. Sasa unavyoambiwa, kulizuka taarifa zikisema kwamba wawili hao hawapo sawa na hawapatani, yani wamegombana Meddie Kagere na John Raphael Bocco kutokana na sababu za hapa na pale. Ukiangalia kwa upande mwingine tumeona John Bocco anapewa sana nafasi na mwalimu Steven Vandenbroeck, labda huenda ilimpelekea John Bocco kujiona yuko juu zaidi ya Meddie Kagere. Vile vile tumemshuhudia Meddie Kagere kwa upande wake ni moja kati ya wachezaji ambao huenda wakawa na skendo kubwa sana katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, kwa sababu ishawahi kutokea tena alishahusishwa kupigana na kocha wake Steven Vandenbroeck. Sasa unavyoambiwa striker huyo wa Kinyarwanda siku ya leo ameweza kufunguka mazito. Vile vile kwa upande wa John Bocco naye ameweza kutoa maoni kuhusiana na sakata ile linaloendelea kwamba wawili hao wamegombana na wapo katika uhusiano mzuri. Ukiangalia ni wachezaji wa Simba Sports Club, lakini kuna taarifa zinasema kwamba wawili hawa hawako vizuri. Na unavyoambiwa tulishuhudia siku ya tarehe 9 Disemba timu ya soka Simba walikuwa wakicheza mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo mchezo huo walikuwa wakicheza na Polisi Tanzania. Tulimshuhudia mchezaji anayefahamika kwa jina la Meddie Kagere aliweza kupata nafasi ya kuanza katika mchezo huo, lakini kwa upande mwingine tulikuja kushuhudia katika kipindi cha pili mchezaji John Raphael Bocco alikuja kuingia nafasi ya mchezaji anayefahamika kwa jina la Francis Kahata. Vile vile wawili hao tukaona wakicheza katika muunganiko safi sana, na tumeona ukazaa matunda kwa kocha Wekundu wa Msimbazi na kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Polisi Tanzania. Sasa story ambayo iliyopo ni kwamba wawili hao hawapo katika mahusiano mazuri, yani hawaongeleshani, hawaongei. Hasa unavyoambiwa siku ya leo team captain John Bocco ameamua kuvunja ukimya kuhusiana na sakata hilo na ameweza kufunguka mazito sana. Unavyoambiwa kupitia ukurasa wake wa Instagram, cha kwanza ameweza kumtagi Meddie Kagere na kuandika caption inayosema hivi. Kwanza ameweza kuposti picha ikimwonyesha yeye na Meddie Kagere, vile vile akaandika caption inayosema hivi: hatuna tofauti yoyote na Meddie, tupo sawa 100 kwa 100. Walichotafsiri watu ni miemko yao ya kila siku ya kukosa habari na kutaka kutengeneza stories zisizo na kichwa wala miguu. Sina shida na Meddie wala Meddie hana shida na mimi pia. Sina shida. Meddie Kagere, timu yetu hatuna tatizo lolote, ni imani na upendo, hizo zilikuwa fikwa na hisia za watu kutafsiriwa na kuhusia vitu visivyo na uhalisia na uhakika. Umeona, hayo ni maneno ya mchezaji anayefahamika kwa jina la John Raphael Bocco, team captain, mmoja kati ya wachezaji ambao huenda wakawa na busara kubwa sana baada ya kuandika maneno hayo na kuthibitisha kwamba yeye pamoja na Buffalo Striker Meddie Kagere hawana matatizo yoyote na wako fresh, wapo vizuri na ni watu tu wanazusha tu hizo habari. Lakini kwa upande mwingine, baada ya mchezaji huyo kuandika maneno hayo, sasa unavyoambiwa mchezaji Meddie Kagere naye akaenda kukomenti kwenye komenti hiyo na kuandika sawa kapteni. Yani hayo ni maneno ya striker wa Kinyarwanda baada ya kuona posti ya mchezaji mwenzake team captain anayefahamika kwa jina John Bocco na kuthibitisha kwamba amepokea maneno hayo baada ya kuandika sawa kapteni. Lakini kwa upande mwingine watu wengi wameweza kutafsiri na kuona jinsi alivyo comment mchezaji huyo hakustahili kujibu hivyo, kwa sababu mwenzake kaandika maneno ya upendo na kuandika kwamba hawana kasoro yoyote. Sasa huyu manake ameweza kukubaliana naye na kuandika sawa captain. Sasa wewe kwa upande wako tuambie jinsi Meddie Kagere alivyomjibu John Raphael Bocco. Je, amejibu kwa busara ama amezingua kuandika sawa kapteni? Na yeye mwenyewe ingebidi ajishushe kidogo na kuongelea maneno kadhaa. Tuambie kwa upande wako unaongelea vipi sakata ile wachezaji hao wawili? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.